Leo katika majlisi yetu, kama tulivyotanabahisha awali, tunakusudia kuelezea maisha ya mwanadamu au fursa huwa haiji mara mbili, au kwa tafsiri nyepesi tunasema maisha hayampi fursa mwanadamu mara mbili. Maisha hayampi fursa mwanadamu mara mbili. Darsa yetu ya leo itaongozwa na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam inayosema ightanim khamsan qabla khamsin, shikamana au patiliza mambo matano kabla hajakufika mambo matano. Ightanim khamsan qabla khamsin, shikamana na mambo matano kabla hayajakufika mambo matano. Hadithi hii ndio ambayo itatuongoza katika somo letu la leo, maisha hayakupi fursa mara mbili. Katika kitu ambacho lau kama mwanadamu ataulizwa ni kitu gani ambacho kina thamani au ni ghali zaidi katika maisha yake, basi mwanadamu inampasa aweze kujibu kwamba kitu chenye thamani katika maisha yake ni muda. Ndio kitu ambacho kina thamani kubwa katika maisha yake. Yaani wakati au muda aliyokuwa nao mwanadamu ndio rasilimali anayomiliki ambayo ina thamani kubwa kulikoni kitu chochote katika maisha yake. Unapozungumzia uhai, ni rasilimali ya muda. Uhai ni muda, na hakuna neema kubwa au rasilimali kubwa anayomiliki mwanadamu kama kitu kinaitwa uhai. Kwa hiyo unapozungumzia muda, maana yake unazungumzia kitu ambacho kina thamani kubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Japokuwa kuna watu wengi, mtu ukikaa naye atakwambia ngoja niende kijiweni nikapoteze muda. Yaani lugha ambayo imezoeleka kwamba mtu anasema ngoja niende kijiweni nikapoteze muda. Lakini kumbe muda ndiyo kitu ambacho kina thamani kubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Na muda ukiondoka huwa hauwezi kurejea tena katika maisha ya mwanadamu. Yaani unavyoona leo Alhamis, kwa kuwa imeshaondoka Alhamis ya leo, hii haiwezi kujirudia tena katika maisha yako. Hilo inatakiwa ulitambue sana kwenye akili yako. Itakuja Alhamis nyingine, lakini haiwezi kuwa kama hii. Hii tayari imeshaondoka. Maisha huwa hayampi fursa mwanadamu mara mbili. Yaani kitu kinaitwa maisha huwa hakina kawaida ya kukupa fursa mara mbili. Hakuna kitu kama hiko. Ikiwa leo umeitumia vibaya, maana yake ndiyo ishapotea, haiwezi kurudi tena katika maisha yako. Mtu mmoja aliwahi kusema kwamba siku za mwanadamu ziko tatu katika maisha yake. Kwanza, al-amsi ashnahu la yaud, jana tumeishi haiwezi kurudi tena, ile jana tuliyoishi haiwezi kurudi tena. Kisha al-yaum, na kuna leo ambayo tupo ndani ya leo hivi sasa, tupo ndani ya Alhamis, tupo katika siku ya leo, tupo ndani yake, lakini hii nayo vile vile la yadumu, haiwezi kudumu. Tutakwenda kulala, Alhamis itakuwa ishaondoka tayari. Lakini walghadin, kuna kesho, la nadri aina sanakunu, hakuna anayeweza kujua kwamba kesho hapa tutakuwa wapi, hakuna mwanadamu anayejua. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba fursa anayomiliki mwanadamu ni ile leo yake aliyokuwa nayo. Ili jambo yatakiwa likae sana akilini, ulitambue kwamba leo ni Alhamis, upo ndani ya Alhamis, lakini kuna kesho ambayo wewe huwezi kuijua kesho utakuwa wapi. Imma utakuwa Muhimbili, imma utakuwa kaburini. Hakuna mwanadamu anayejua kesho atakuwepo wapi. Sehemu pekee anayotakiwa mwanadamu kuitumia vizuri ni ile leo yake ambayo anaimiliki. Ukishindwa kuitumia vizuri leo, maana yake umepata hasara iliyokuwa kubwa sana. Jana inawezekana ulikuwa umekosea, ilikuwa ni Jumatano, pengine kuna baadhi ya mambo umekosea, Mwenyezi Mungu akakupa nafasi ya kuweza kuipata leo.
Maanake lazima urekebishe pale ambapo ulipokuwa umekosea jana. Ndio maana Profesa Asadi siku moja aliwahi kusema, your two days should never be the same, siku zako mbili zisifanane. Ikiwa ulikosea jana na ukapata fursa ya kuwepo kwenye leo, hakikisha leo unaitumia vizuri kuweza kurekebisha jana yako ambayo ulikosea, kwa sababu leo ikiondoka hauwezi kujua kama kesho unaweza kuipata. Kwa hiyo kuna falsafa kubwa sana hapo katika kuweza kutumia wakati ambao uliokuwa nao. Ndio maana tukasema somo letu la leo, maisha hayawezi kukupa fursa mara mbili. Maisha hayakupi fursa mara mbili kamwe. Ukiwa kijana leo, ni lazima uhakikishe ule ujana wako unaufanyia kazi, kwa sababu ujana hauwezi kudumu milele. Kwa vyovyote vile ujana utaondoka tu. Kuna umri utafika, ujana utakuwa ushakwenda, na kuna mambo ambayo utakuwa huwezi kuyafanya katika umri huo, kwa sababu ulishindwa kufanya mambo hayo katika ujana. Kwa hiyo kila unachokiona katika maisha yako ni fursa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Ni namna gani unaweza kuitumia ile fursa? Maisha hayawezi kukupa fursa mara mbili. Uhai uliokuwa nao ni fursa. Unawezaje kuutumia uhai wako kufanya mambo yaliyokuwa mazuri yenye kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa sababu ukipoteza uhai wako huwezi kupata uhai mwingine huu wa duniani, bali ukitoka katika maisha haya duniani utakwenda katika maisha ya barzakh. Yale yatakuwa ni maisha mengine ambayo maisha yale yanategemea maisha yako ya duniani uliyatumia vipi kuweza kutengeneza maisha yale ya barzakh. Na hakuna aliyewahi kuishi mara mbili katika dunia hii, kwamba ameishi akafa kisha akarudi tena. Hakuna aliyewahi kutokea, hakuna aliyewahi kutokea. Maana yake ni kwamba maisha hayakupi fursa mara mbili. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anaelezea katika ile aya, mwanadamu atakapokuwa anajuta siku ambayo atakayokuwa anaondoka, na akawa anasema ya Rab laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin. Mwanadamu kuna wakati siku anaondoka duniani atakuwa anajutia kwamba kuna vitu hakuvifanya duniani katika uhai wake, anatamani apate fursa nyingine ya kuendelea kuishi hapa duniani, iji aje arekebishe pale ambapo alipokuwa amekosea, aje atoe sadaka, aje afanye mambo yaliyokuwa mema. Mwanadamu siku anaondoka duniani atakuwa analijutia hili, lakini Mwenyezi Mungu anasema lan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Mwenyezi Mungu hawezi kuakhirisha siku ya kuondoka mwanadamu. Ikiwa siku yako imefika ya kuondoka, Mwenyezi Mungu hawezi kuakhirisha. Kwa hiyo maisha au dunia haikupi fursa ya wewe kupata uhai mara mbili. Dunia haikupi fursa hiyo. Uhai kwa kuwa umeupata mara moja, ni lazima uweze kuutumia vizuri ili kuweza kutengeneza kuelekea katika maisha mengine ya kule unakokwenda. Kwa hiyo maisha hayana kawaida ya kumpa fursa mwanadamu mara mbili. Chochote ulichokuwa nacho hakikisha unakifanya kwa ubora to the maximum level. Ikiwa ni ibada, ifanye katika ubora wa hali ya juu. Ikiwa ni jambo lolote la kheri, lifanye katika ubora wa hali ya juu, kwa sababu tambua ya kwamba fursa ulioipata ya kufanya jambo hilo huwezi kuipata tena. Kuna baadhi ya watu baada ya swala hii ya maghrib, kama waliswali, basi pengine inawezekana kuna mtu uhai wake ukaondoka, swala ya Isha asiweze kuipata. Kuna watu wamefunga Ramadhani ya mwaka huu, lakini inawezekana Ramadhani ya mwakani wasiweze kuipata. Kwa hiyo ukipata fursa ya kufanya jambo, hakikisha unafanya lile jambo kwenye ubora wa hali ya juu, kwa sababu huwezi jua kwamba unaweza kuipata kesho au huwezi kuipata. Unaweza kuipata Isha au huwezi kuipata. Unaweza kuipata Ramadhani ya mwakani au huwezi kuipata. Kila unachokifanya hakikisha kuwa hiyo ni fursa ambayo inatakiwa uweze kuitumia vizuri, kwa sababu una uhakika kama unaweza kuipata kesho yako. Leo ndio una uhakika upo ndani yake, lakini kesho la nadri aina sanakun. Hakuna mwanadamu anayejua kwamba kesho atakuwepo wapi. Hakuna. Maisha hayawezi kumpa mwanadamu fursa mara mbili.
Kuna mtu mmoja aliwahi kusema, we live once, if we do better, once is enough. Mwanadamu katika maisha yake anaishi mara moja tu. Alikuwa ni Benjamin Franklin, yule rais wa Marekani. Mwanadamu kwenye maisha yake anaishi mara moja tu, lakini ukifanya vizuri kwenye mara moja hiyo inatosha. Unaishi mara moja katika maisha yako, lakini ukifanya ibada vizuri, ukafanya mambo mazuri yenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo mara moja ulioishi inatosha. Pengine inawezekana ungetamani ungeishi mara tatu mara nne, ukafa ukarudi tena, ukafa ukarudi tena, lakini unaweza ukarudishwa hata mara 10 kuishi hapa duniani. Lakini swali linakuja, je, unaweza kuyatumia vizuri yale masiku yako unayoishi hapa duniani? Lakini kuna watu waliishi mara moja mpaka leo wanatajwa kwamba walikuwa ni watu wazuri, walikuwa ni watu wema. Waliishi mara moja tu, hawakuishi mara mbili. Ukiwazungumzia masahaba leo tukiwataja tunasema ridwanullahi alaihim, Mwenyezi Mungu awawie radhi, ni kwa sababu waliishi mara moja. Hakuna sahaba aliyeishi mara mbili. Mtu aliishi mara moja tu. Na kuna baadhi ya masahaba walikuwa ni vijana ambao kwa umri wao wa ujana huo huo waliokuwa nao walifanya mambo yaliyokuwa mazuri katika ujana wao na wakatumia vizuri fursa yao ya ujana. Leo tukiwataja tunasema radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yao, kwa sababu walitumia ile fursa ya ujana wao vizuri. Hawakuishi mara mbili, waliishi mara moja tu, waliishi mara moja. Kuna watu waliokuwa watu wazima wakati wa masahaba na utu uzima wao waliutumia vizuri kufanya mambo ambayo yenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tukiwataja tunasema radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yao, ni kwa sababu waliweza kutumia vizuri fursa yao ya uzee waliokuwa nao. Maana kila umri una faida yake, kila umri una faida yake. Unaweza ukamuona mtu mzee ukamuona ni useless, lakini kuna baadhi ya mahala kijana huwa hawezi kufua dafu, lazima apatikane mtu mzima. Yaani mtu asijidanganya kwa mimi kijana nimemzidi mzee. Kuna baadhi ya maeneo yule mzee ndio anafiti zaidi kulikoni mtu akiwa kijana. Waswahili wana methali moja wanasema, isokongwe haivushi. Isokongwe haivushi. Kuna baadhi ya mambo lazima awepo mtu mzima ndani yake ndio yanakwenda. Japokuwa kuna kijana anaweza akayafanya yale mambo, lakini ule wajihi wa mtu mzima kuwepo pale pia ni dawa. Na tunaamini ya kwamba mtu akiwa mtu mzima anakuwa na busara. Maana utu uzima wakati mwingine unamfanya mtu anakuwa na busara, japokuwa wapumbavu nao huzeeka. Lakini kimsingi ni kwamba mtu anapokuwa mtu mzima, anapokuwa mzee, kuna maisha mengi anakuwa ameyaishi, kuna vitu vingi anakuwa ameexperience. Ndio maana unaona hata rais anakuwa na baraza la wazee, kazi yake ni kumshauri katika baadhi ya mambo, kwa sababu ameona vitu vingi. Kuna baadhi ya watu hapo washaona utawala wa Nyerere, utawala wa mkoloni wameuona. Kuna baadhi ya watu washaona utawala wa Nyerere, kuna baadhi ya watu wameona utawala wa Mwinyi, wamekuja wameona utawala wa Mkapa, utawala wa Kikwete, utawala wa Magufuli, utawala wa mama naye pia yupo. Mtu huyu ukianza kumuuliza baadhi ya mambo ana experience kubwa, tawala zote hizo alikuwepo. Kwa hiyo maana yake kwa uzoefu wake unaweza ukapata kitu. Kwa hiyo mtu mzima kuna baadhi ya maeneo huwa anafiti tofauti na ujana. Kwa hiyo kila mtu ana nafasi ya kufanya jambo, kwa sababu fursa aliyokuwa nayo haiwezi kurudi mara mbili. Hata yule aliyekuwa mzee, fursa yake ya uzee haiwezi kurudi mara mbili. Hakuna mtu aliyewahi kuwa mzee mara mbili, hakuna. Na hakuna aliyewahi kuwa kijana mara mbili, hakuna. Mtu anakuwa mzee, anakuwa kijana, kisha anatoka kwenye ujana anakwenda kwenye uzee, na akitoka kwenye uzee inakuwa ndiyo qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ndio tayari umri wake unakuwa ushakwenda. Hawezi kutoka kwenye uzee kisha akarudi kwenye ujana, hilo haliwezekani. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika kuonyesha kuwa maisha hayakupi fursa mara mbili, kila unachokipata ni fursa, kitumie vizuri. Mwenyezi Mungu mtukufu subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani anasema, waman nu'ammiruhu nunakisuhu fil khalqi afala yaqilun, wale ambao tunawazidishia katika umri tunawapunguzia katika maumbile. Yani kama umepata umri wa utu uzima, kuna baadhi ya vitu Mwenyezi Mungu anakupunguzia. Magoti yanaanza kuuma, mara unaanza kuona sijui mgongo unauma, mara kukaa muda mrefu unakuwa uwezi, mara unataka kuswali kwenye kiti, kwa sababu tayari kuna baadhi ya vitu Mwenyezi Mungu ameondosha. Ile fursa ya ujana tayari ishaondoka, umekuja fursa ya utu uzima.
Sasa kila kitu alichokuwa nacho mwanadamu huwa hakiwezi kudumu. Na Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anasema wa tilkal ayyamu nudawiluha baina nnas, ni masiku Mwenyezi Mungu anayapitisha baina ya watu. Ni masiku Mwenyezi Mungu anayapitisha baina ya watu. Leo unajiona ni kijana, kesho utakuwa mtu mzima. Wa tilkal ayyamu nudawiluha baina nnas. Maisha hayakupi fursa mara mbili, kwa sababu kwa vyovyote ulichokuwepo nacho leo, kesho kitaondoka tu. Kwa vyovyote vile kitaondoka. Kwa hiyo ni lazima uweze kutumia vizuri fursa yoyote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyokupa, fursa ya muda, fursa ya ujana, fursa ya utu uzima, fursa ya afya. Chochote ulichokuwepo nacho ujue ni fursa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Ukitaka kujua afya ni fursa, siku moja nenda katembelee Sewa Haji kwa wale wagonjwa kule Muhimbili, au nenda Mwaisela, au nenda kule Amana, popote pale, au Mwananyamala, nenda katembee kule ukiwa una afya yako timamu. Kisha waulize wale wagonjwa ni kitu gani wanakitamani kwenye maisha yao. Yule mgonjwa hakuna anayekitamani kwa muda ule isipokuwa atakwambia anatamani kitu kinaitwa afya. Kwa hiyo kila alichokuwa nacho mwanadamu ni fursa. Ni namna gani unaweza kuitumia ile fursa, kwa sababu fursa uliyokuwa nayo haiwezi kujirudia mara mbili. Maisha hayana kanuni ya kumpa mwanadamu fursa mara mbili, hakuna. Fursa ya afya uliyokuwa nayo, tambua ya kwamba iko siku utakuwa katika maradhi, kwa vyovyote vile, kwa kuwa ni mwanadamu, kwa vyovyote ipo siku utakuwa katika maradhi. Kwa hiyo itumie vizuri fursa ya afya uliyokuwa nayo. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi yake akasema, ightanim khamsan qabla khamsin, shikamana na mambo matano, yashike vizuri mambo matano kabla hayajakufika mambo matano. Jambo la kwanza Mtume akasema, shababaka qabla haramika, tumia vizuri ujana wako, fursa ya ujana itumie vizuri. Jambo la pili Mtume akasema, wasihataka qabla saqamika, tumia vizuri ile fursa ya afya yako uliyokuwa nayo kabla haujapatwa na mtihani wa maradhi, kabla haujapatwa na mtihani wa maradhi. Mwezi mmoja uliopita nyuma tumemzika rafiki yangu mmoja, niliwahi kuwaambia. Nakumbuka siku moja nilikuwa nazungumza nikawaambia na rafiki yangu anaumwa kensa. Yeye alikuwa na vyeo vingi amepitia katika nchi, vingi katika nchi amepitia vingi sana, na alikuwa anaumwa na amefariki katika hospitali ya Shifa hapa. Tumemzika mwezi mmoja uliopita nyuma. Nakumbuka niliwahi kuwaambia katika moja ya vitu ambavyo nikikaa naye alikuwa akiniambia, ananiambia, Shaabani, pesa sio kila kitu katika maisha. Pesa sio kila kitu katika maisha. Ananiambia mimi nina pesa na kila kitu Mwenyezi Mungu amenipa, lakini natafuta kitu kinaitwa afya kwenye maisha yangu, sijakipata. Na amezunguka dunia nzima. Mara ya mwisho alikuwa Korea, mpaka anarudi hapa yuko Korea. Umwambia bwana, hii kensa haiwezekani. Amekuja hapa Tanzania, amefia hapa Tanzania. Lakini moja ya masiku alishawahi kuniambia pesa sio kila kitu katika maisha. Mimi nina pesa lakini natafuta kitu kinaitwa afya, nashindwa kukipata. Nimejaribu kutafuta madaktari bingwa duniani, nimeambiwa Marekani, nimeambiwa Uingereza, nimeambiwa Korea, kote nimekwenda, lakini nimeshindwa kupata kitu kinaitwa afya. Ndio maana Mtume akasema ishikilie vizuri fursa ya afya kabla haujakuja kushikwa au kupatwa na mtihani wa maradhi, kwa sababu ukikupata huo mtihani wa maradhi, ile fursa ya afya inakuwa ishaondoka tayari na umeshindwa kuitumia vizuri. Kwa hiyo Mtume anatuhimiza ya kwamba katika miongoni mwa vitu ambavyo inatakiwa mwanadamu aweze kuvishika vizuri ni afya yake kabla hajakuja kushikwa na mtihani wa maradhi. Ukiwa na maradhi, kuna baadhi ya vitu huwezi kuvifanya. Kuna baadhi ya maradhi ukiwa nayo, kuna vitu unakuwa huwezi kuvifanya. Kuna kufunga unakuwa huwezi kufunga. Leo kuna maradhi ukiwa nayo huwezi kwenda kutekeleza ibada ya hija kwa uzuri kwa sababu unaumwa. Kuna baadhi ya ibada unakuwa huwezi kuzifanya. Kwa hiyo yatakiwa uweze kuzifanya ukiwa una afya iliyokuwa timamu. Kwa hiyo afya ni fursa ambayo haiwezi kujirudia mara mbili, lazima uitumie vizuri sana. Lakini jambo la tatu Mtume akasema waghinaka qabla faqarika, waghinaka qabla faqarika, ule utajiri wako uliokuwa nao, mali uliokuwa nayo, Ukwasi uliokuwa nao utumie vizuri kabla ya ufukara haujakujia. Ukiwa na mali, kuna baadhi ya mambo unatakiwa uweze kuyafanya wakati una mali, kwa sababu mali ya mwanadamu aliyokuwa nayo inaweza ikaondoka muda wowote. Mali uliyokuwa nayo inaweza ikaondoka muda wowote. Alimamu Ali katika moja maneno yake aliwahi kusema, la huznu yadumu wala surur. Maisha ya mwanadamu yalivyo, huwa hakuna furaha inayodumu na wala hakuna huzuni inayodumu. Yaani mwanadamu anaweza akawa na mali leo, utashangaa baada ya mwezi mwanadamu akawa hana mali. Kuna baadhi ya watu nawajua walikuwa matajiri katika Tanzania hii, leo tunawafahamu hawana kitu. Hakuna kinachodumu katika maisha ya mwanadamu. Watilkal ayyamu nudawiluha baina nnas. Leo ukijiona wewe hauna, kesho Mwenyezi Mungu anaweza akakufanya wewe ukapata. Yule unayemuona leo anacho, inawezekana kesho akawa hana. Huyo ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watilkal ayyamu nudawiluha baina nnas. Mtume anasema wa ghinaka qabla faqarika, tumia vizuri utajiri wako kabla haujakujia ufakiri. Leo unacho unashindwa kutumia katika mambo ya kheri, kesho ukiwa huna ndio unatamani kutoa. Mbona ulipokuwa nacho ulikuwa hautoi bwana? Na hakuna kinachodumu kwa mwanadamu. Tambua hilo katika maisha yako kwamba fursa ya utajiri uliyokuwa nayo haiwezi kujirudia mara mbili. Kama leo umepata utajiri, utumie vizuri utajiri wako, kwa sababu iko siku inawezekana umaskini au ufukara ukakutembelea, hauwezi jua. Japokuwa mwanadamu anadhani akiwa na utajiri, utajiri wake unaweza ukadumu milele. Hapana. Walishakuwa na watu na pesa nyingi hapo, watu walipita wakawa na pesa nyingi, kisha baadaye waka bankrupt, wakafilisika. Na kuna watu tunawajua Kinondoni hii, Dar es Salaam hii, walikuwa malofa. Leo tunawafahamu wana pesa, wana uwezo, wana ukwasi mkubwa. Siku za mwanadamu huwa zinabadilika, zina change. Leo uko hivi, kesho uko hivi. Yaumun laka wa yaumun alaik. Kuna siku inakuwa ya kwako, kuna siku nyingine inakuwa sio ya kwako. Kwa hiyo tambua maisha hayakupi fursa mara mbili. Tambua hivyo. Waingereza wanasema opportunity never come twice. Never come twice. Yaani fursa ukiwa nayo huwa haiwezi kujirudia mara mbili. Ukipigiwa penetration pass, wewe na goalkeeper, hakikisha unafunga bwana. Ukikosa ile usitegemee kama wakati mwingine midfield anaweza akagawa mpira mzuri akakupa pasi nzuri. Ukiipoteza ile huwezi jua. Watu wakishajua kuwa wewe ni hatari, maana yake unaweza ukakabwa na mabeki watatu wanne. Fursa yoyote unayoipata hakikisha unaitumia vizuri, yoyote ile kwenye maisha yako. Ukiwa na watu ambao wana network, umezungukwa na watu wakubwa, pengine una marafiki wana uwezo, una marafiki wana uongozi mahala fulani, hakikisha ile fursa unaitumia vizuri kwenye maisha yako, kwa sababu wale ukiwakosa wale wanaweza wakaondoka na ukashindwa kuwa umeitumia vizuri fursa ya kuwa nao kwenye maisha yako. Hata mtu akija, hakikisha anakuwa fursa, ima awe na elimu au hana elimu, hakikisha unamfanya kuwa ni fursa. Ima awe na uwezo au hana uwezo, hakikisha unamfanya kuwa ni fursa. Siku moja niliwahi kuambia watu, tunatofautiana katika ideology, tunatofautiana katika ideology katika baadhi ya mambo. Kuna mtu anaamini kwamba mimi nikiwa imamu, kwamba kazi yangu ya uimamu ndiyo maisha yangu yatakuwa kwenye uimamu, watoto wangu watasoma kwa ajili ya uimamu, familia yangu nitasaidia kwa ajili ya uimamu, kila kitu. Yaani unaamini kwenye uimamu ndio maisha yako, ndio kila kitu. Unaamini hivyo. Sasa ikitokezea siku umekosa ule uimamu, yani unaamini wewe kwenye maisha yako umeharibikiwa kwenye kila kitu, unaamini hivyo. Unaamini umeharibikiwa kila kitu kwenye maisha yako, kwamba wewe unaona huwezi kuishi bila ya uimamu. Kumbe haujui kwamba inawezekana leo mlango ule wa uimamu umefungwa, kuna fursa ya mlango mwingine. Lakini pia tunatofautiana kwenye ideology, ni kwamba ukiwa imamu, wale waumini wako pia ni fursa. Namna gani unaweza kuwatumia wale waumini wako? Sasa hapa ndipo unatofautiana watu wengi sana kwenye ideology. Yaani namna gani watu wanatafsiri mambo. Unaposali msikitini, waumini wenzio unaokutana nao ni fursa. Ndio lengo la jamaa. Unapokuwa imamu, waumini wako ni fursa. Humu ndani kuna mtu ni engineer, humu ndani kuna mtu ni daktari, humu ndani kuna mtu ni accountant kama rafiki yangu Muhammad yule pale, humu ndani kuna mtu ni mwanasheria, Humu ndani kuna mtu mfanyabiashara. Yaani unapokuwa imamu maana yake una nyenzo zote unazo msikitini. Ni namna gani unaweza kutumia zile nyenzo za wale watu? Lakini ukiwa una idea ya namna gani ya kuweza kutumia fursa ya wale watu, mwisho wa siku unaweza hata ukafukuzwa kwenye uimamu ukaamini maisha yako yashaharibika, kwa sababu ulishindwa kutumia fursa ya kuwa na wale watu. Na ndio unaona kuna baadhi ya watu, kuna mtu mwingine anaweza akawa imamu lakini anahakikisha anapambana kwa majungu, kwa hila, kwa fitna, yani ile nafasi yake ya uimamu ailinde, kwa sababu anaamini nikiondolewa hapa mimi sina maisha. We umeshindwa kutumia fursa ya watu wako uliokuwa nao. Kuna mtu anauza kuku sokoni pale, umemtumiaje? Unaye msikitini, umemtumiaje? Kuna mtu anauza nyanya pale sokoni, umemtumiaje? Yaani kila unayekutana naye kwenye maisha yako ni fursa. Maisha hayakupi fursa mara mbili. Unajua hata ibada ya hija watu wanakusanyika pale almost milioni 3 wanakusanyika mahala pamoja. Mkiweza kutumia vizuri vizuri mkusanyiko ule unakuwa ni fursa. Mkusanyiko wa ibada ya hija ni fursa mkiweza kutumia vizuri. Pale mnakutana watu kutoka Indonesia, Marekani, Uingereza, Tanzania, Kenya, Uganda, all over the world mnakutana mahala pamoja. Na pale kuna wafanyabiashara, kuna viongozi, kuna watu, kila mmoja ana elimu yake tofauti tofauti pale. Yaani ukiweza kutumia fursa ile vizuri, maana yake unakuwa na network kubwa. Na maisha siku zote ni network, asikuongope mtu. Maisha ni network. Yaani kama una network kwenye maisha, unaweza ukaona maisha yako yameharibika kwa sababu una watu kwenye unashindwa kutumia fursa ya watu uliokuwa nao. Kwa hiyo hata ukija kufanya ibada humu, hakikisha unamjua mtu kwamba huyu jamaa ni mwanasheria. Siku nikiwa na jambo langu mimi namfuata yule mwanasheria. Bwana, unajua mimi nina jambo kadha kadha kadha, kwa sababu mmejuana katika nyumba ya ibada. Kuna rafiki yangu mmoja ni mwanasheria, anaitwa Yakubu. Nasali naye yuko, anapenda kusali mbele hapa. Ni mwanasheria. Mimi nikiwa na jambo langu la kisheria namfesi yule, namkabili. E bwana Yakubu, na jambo langu la kisheria na mmoja, imamu hakuna shida bwana. Ile jambo analifanya. Yaani unaweza ukajikuta maisha yako yanakuwa mepesi kwa sababu kuna fursa ya watu wenzio unakuwa unaitumia katika nyumba ya ibada. Sizungumzii kupiga mzinga ukajua yule ni tajiri unakwenda kumpiga mzinga. Yaani usije ukajua fulani ana pesa, sasa fursa yangu ni kwenda kumpiga mzinga. Hapana. Yaani ukiswali na mtu tajiri msikitini, yani hakikisha fursa ya kuwa naye unaitumia, akupe idea namna gani amefanya mpaka amefika pale. Pengine atakwambia mimi nafanya biashara kadha, au anzia hapa, pita hapa, pita hapa. Ndio mtu mmoja siku moja aliwahi kuulizwa, aitwa Jack Ma, mfanya biashara mkubwa sana wa Kichina. Aliwahi kuulizwa kwamba kwenye maisha yako wewe ikitokezea umekaa na tajiri mwenzio au umepata appointment na tajiri mwenzio, yani ukapewa fursa ya kuongea naye kitu, nini ungemwambia? Jack Ma, fanya biashara mkubwa sana, tajiri, anamiliki kampuni ya Alibaba. Jack Ma anasema mimi kama nikipata fursa ya kukutana na mtu mwenye pesa siwezi kumuomba pesa. Nikikutana na mtu mwenye pesa siwezi kumuomba pesa. Nikikutana na mtu mwenye pesa nitamuomba elimu au idea namna gani amefanya yeye mpaka ameweza kupata pesa. Nadhani kitu hiko kitakuwa kina thamani kubwa kuliko akinipa pesa. Mwandishi wa habari akamuuliza, haudhani kwamba pesa inaweza kuwa kila kitu? Akanambia hapana, anaweza akanipa pesa, lakini je, namna ya kuimaintain ile pesa niweze kuendelea kuwa nayo, elimu hiyo ninayo? Anaweza akanipa pesa pengine milioni 200, 300, bilioni. Je, hiyo bilioni elimu ya kuweza kuimaintain elimu ikawa na thamani kubwa kuliko ni pesa. Kwa hiyo unaweza ukaswali na mtu ambaye ana pesa, lakini usiwaze kumpiga virungu, kwa sababu mwanadamu ana kawaida moja, utampiga kirungu mara ya kwanza atakupa, utampiga kirungu mara ya pili atakupa, utampiga mzinga mara ya tatu atakupa, ukimpiga mzinga mara ya nne anakuchoka. Hiyo ndio mwanadamu alivyo. Kesho ukimpiga simu, simu yako anaiangalia afu anaimute hivi. Ndio wanadamu wako hivyo. Lakini watu wenye uwezo hawa wana kawaida moja, ukikaa nao, ikiwa unataka kupata elimu na idea ya namna gani kuweza kusucceed kwenye maisha, huwa anapenda zaidi kukusaidia kwenye mawazo uweze kufanikiwa kuliko ni kukupa pesa. Sasa huwa tunafeli wakati mwingine kutumia fursa ya watu ambao tunakutana nao kwenye majumba ya ibada.
Kwa hiyo mimi wanatofautiana ideology na watu wengi sana kwenye jambo hilo tu moja, kwamba mtu anaamini kwamba mimi nafasi yangu hii ndio itanipa maisha. Wale watu uliokuwa nao ni fursa. Ukiwatumia vizuri wale watu unaweza kufanikiwa. Mimi leo nikitaka kufungua biashara ya kuuza kuku, nitakwenda sokoni pale, nitawashaisa yule, nitabwana njoo bwana, mimi nina milioni hapa, nataka nifungue banda la kuku hapa. Ni imam, lakini najua yule anauza kuku sokoni. Yule atanambia milioni hiyo unapata broiler pengine 200. Kwa hiyo fungua banda hapa, utakodi kiasi kadha. Yule atanipa idea, nimetumia fursa ya kuwa naye. Lakini nikiwa nawaza kumpiga mzinga yule, ataanza kunikimbia. Kwa hiyo watu wanashindwa kuelewa kwamba tunapokutana mahala kama humu pia ni fursa. Maisha hayakupi fursa mara mbili. Kwenye maisha yako hakikisha kila unayekutana naye unamfanya kuwa ni fursa. Mfanye kuwa ni fursa, hata kama ni lofa, mfanye kuwa ni fursa. Kutokana na ulofa wake ule, unaweza ukamwajiri akafanya kazi kwako, akapata ajira. Yule naye ni fursa. Yaani kila unayekutana naye kwenye maisha mfanye kuwa ni fursa. Utaona maisha yako yanakuwa ni mepesi na yanakwenda. Kwa hiyo maisha hayatupi fursa mara mbili. Kila unachokutana nacho kwenye maisha hakikisha unakigeuza kuwa ni fursa. Ukienda kukutana na mtu kwenye maisha, ukienda kukutana na mtu, siku zote chukua hii, usimuombe pesa. Usimuombe pesa mtu yeyote yule, usimuombe pesa. Waswahili wanasema ukitaka kumsaidia mtu mpe nyavu, usimpe samaki. Ukitaka kumsaidia mtu mpe nyavu, usimpe samaki. Ukimpa samaki atakwenda kula, alafu samaki yule ataisha. Kesho atakuja kukuomba tena samaki. Lakini ukimpa nyavu utamfundisha kwamba akipata samaki wakiisha atakwenda baharini kwenda kuvua samaki wake wenyewe wengine. Inatufundisha ya kwamba ukienda kukutana na mtu usimuombe pesa, muombe njia za namna gani ya kupata pesa ili uweze kupata pesa yako mwenyewe. Na wewe ukitaka kumsaidia mtu usimpe pesa, sababu pesa ina kawaida moja. Pesa inahitaji elimu ya management. Yaani pesa inahitaji elimu ya usimamizi wa ile pesa yenyewe. Wewe ukiwa una elimu ya usimamizi wa pesa, tukikupa bilioni upate usingizi. Yaani tukikupa bilioni sasa hivi, bilioni hapa chukua, ukirudi nyumbani wallahi thumma wallahi usingizi upate. Kwanza unahisi ile pesa kama inaibiwa, hata kama iko benki unahisi kama inaibiwa. Yaani unahisi ile pesa kama vile nikiitumia haiishi. Yaani unakuwa na mawazo mengi kwa sababu huna elimu ya usimamizi wa pesa. Lakini pia ile pesa ukuipata from the scratch, yani ukuipata kuanzia chini, umekuja umegewa. Kwa hiyo huwezi kujua namna ya kuimaintain ile pesa iendelee kubaki. Lakini watu wakikupa njia, unaanza kutokea chini, kutokea chini unakwenda una grow, unakuwa, unatunza pesa, unakuwa mpaka unakuwa mkubwa. Na ukishakuwa mkubwa unakuwa unaweza kumaintain kile ambacho umekipata. Yaani sawa sawa leo wanatuambia watu kwamba yani uzuri wa pesa uitafute kuanzia chini, sio kuipatia kutokea juu. Ukiipatia kutokea juu, ukiporomoka unaporomoka moja kwa moja. Lakini kama ulianzia kutokea chini, hata ukiporomoka uporomoki vibaya kutokea juu, unaporomoka taratibu taratibu kama ulivyopanda. Lakini kama ulianzia juu, ukiporomoka ndo moja kwa moja. Ndo kawaida ya pesa iko hivyo. Kwa hiyo ukikutana na mtu usimuombe pesa, muombe njia, ili akupe njia uanze kuitafuta pesa yako mwenyewe, uanze kukua taratibu, unakwenda unakuwa, unakwenda unakuwa. Na ukitokea chini unakuwa na heshima na nidhamu. Unajua mtu anayekupa pesa hivi, ile pesa unakuwa hujui namna gani mtu ameipata, ameihangaikia. Wewe huwezi kujua. Kwa hiyo wewe unachukua, unatumbua, unatumia tu, unatumia. Lakini ukiwa unaitafuta mwenyewe chini, unajua uchungu wa kile kitu, thamani ya kile kitu, huwezi kutumia vibaya. Na ndio maana huwezi kumkuta mtu ambaye ni mfanyabiashara, na wafanyabiashara wengi sana wanaonekana ni mabaili. Sio mabaili, hapana, wanajua namna gani ya kusimamia fedha, kwa sababu anajua namna alivyoipata, anajua namna alipotoka. Na ukimwona mtu anatumia pesa, maana kuna watu wengine utawakuta wapo kwenye miziki huko, Wakongomani, papa fulani mtatoa dola 500, 600, mtu anatunza tu milioni 10. Yule ukimfuatilia yule, ile pesa kwa vyovyote itakuwa ni adili. Yule ukimfuatilia ile pesa itakuwa ni adili. Unajua wakati wa Magufuli hapa kuna watu wengi sana walishughulikiwa na walikimbia nchi. Kazi yao wao ilikuwa ni dhulma tu katika nchi hii. Mtu anajua pale ana kibugobugo chake, kiwanja chake Kinondoni pale, kesho yake analeta mabouncer. Unaambia bwana, ile eneo sio la kwako. Jamani, eneo la kwangu na hati hapa na miaka 100 ni baba yangu niacha urithi, eneo sio la kwako hili.
Unaletwa mgambo, unaletwa mabaunsa, watu wanakwenda wanachukua, wanakuonyesha hati hapa. Yaani wewe una hati na wao wana double location inaitwa hiyo. Wakati huo watu walikuwa wanafanya. Kwa hiyo watu wanachukua kiwanja wanauza, wewe unapeleka kesi mahakamani, kesi miaka 100 haijaisha. Yule bwana usiku wake anaonekana yuko zake kwenye bendi ya Wakongomani, anatunza papa fulani, papa fulani, anatunza hivi. Pesa akaipata kwa njia ya dili. Hakuna mtu ambaye anaipata pesa katika mifumo ya njia ya upatikanaji wa pesa kisha fedha akawa anaitumia katika mifumo isiyokuwa ya sawa sawa. Hakuna. Hakuna. Hakuna anayefanya kazi hiyo. Mfanyabiashara yoyote unayemjua aliyetokea chini, hakuna. Ukimwona mtu anatumia pesa vibaya, ujue pesa hiyo ya dili ndio huwa inatumiwa vibaya. Na pesa ikiwa na ya dili huwa haina baraka. Pesa ikishakuwa ya mipango huwa haina baraka. Wewe fuatilia tu. Wale ambao waliokuwa na pesa za mipango, kwa mfano mtu muuza unga, pesa yake kaipata kwa njia ya unga. Kwa vyovyote itakwenda ile pesa, inaweza isiwe leo, inaweza isiwe kesho, lakini ipo siku ile pesa lazima itapotea. Ile pesa lazima itapotea. Fuatilia kitu kimoja, wafanyabiashara hao Waarabu hao na Wahindi hao, hawa pesa yao wanaanza kuipata from the scratch. Yaani mifumo ya biashara, mtu anaanza kuuza pengine bagia, anaanza kuuza chai, anaanza kuuza pipi, anaanza kuuza, yani from the scratch anaanza kutafuta pesa yake. Kisha anaitengenezea mfumo ile pesa. Hata akifa kunakuwa na system ipo. Yaani pesa inaendelea kuwepo kizazi na kizazi. Yaani umeona kwa mfano yule Mohamed Dewji yule, baba yake sasa hivi amestaafu, yuko pembeni. Ameshika yule Mohamed Dewji. Yule naye anamuandaa mtoto wake. Kuna umri ukifika yule naye anastaafu, anakaa pembeni, mtoto wake anaendelea. Mtoto wake naye atamuandaa. Yaani pesa inakuwa na system inakwenda. Ile itaendelea kuwepo kwa sababu alitokea chini. Lakini ukitokea juu kwa mipango, pesa inaenda, utashangaa mara imeungua moto, mara gari imefanya hivi, imefanya hivi, kwa siku ile pesa ukifuatilia historia nyuma ile background ya ile pesa, pengine kulikuwa na haramu ilipatikana. Kwa hiyo kwenye maisha yako, hata ukikutana na watu msikitini, wafanye wale watu kuwa ni fursa, sio kuwaomba pesa, sio kuwapiga mzinga, hapana. Na mimi kwenye ideology zangu ninachoamini ni kwamba maisha ni watu. Mimi naamini hivyo. Ndio maana al-Imam Muhammad Mutawalli Sha'rawi alipokuwa anaitafsiri ile aya Suratul Nas, qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Mwenyezi Mungu amewataja watu mara sita kwenye sura hii. Annas, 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 annas. Mungu ataja watu, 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 watu. Mungu amekariri watu, watu, watu. Kwa nini Mwenyezi Mungu akariri watu? Kwa sababu maisha ni watu bwana brothers, kwambie mtu, maisha ni watu. Maisha ni watu. Ufanikiwa unahitaji watu. Chochote kile, ukifa utahitaji watu. Ukiwa na harusi utahitaji watu. Ukiwa na dua nyumbani kwako pengine utataka ndugu zako. Yaani maisha ni watu. Hakuna aliyefanikiwa peke yake, hakuna. Wenyewe wanasema ukitaka kuwahi kufika nenda peke yako. Lakini ukitaka ufanikiwe nenda na wenzako. Maisha ndio yako hivyo. Ukitaka uwahi kufika nenda peke yako. Lakini ukitaka ufanikiwe nenda na wenzako. Yaani kwenye safari ya mafanikio lazima kuwepo na watu ambao wanaweza wakakusupport wewe kuweza kufanikiwa. Ndio ile methali moja wazungu wanasema, behind every successful man there is a strong woman. Kila mtu aliyeendelea nyuma yake kuna mwanamke jasiri aliyemsupport. Yaani hakuna aliyefanikiwa peke yake kwenye maisha, hakuna. Hakuna. Tajiri yoyote ukikaa naye atakwambia mimi nilianza peke, nilianza hivi, nikawa na wafanyakazi, mke wangu tulihangaika, wanangu. Yaani hakuna. Yaani hata mwanao kwenye maisha yako ana mchango wake. Mwanao yule unayemuona nyumbani mdogo ana mchango wake kwenye maisha. Usije ukawa umefanikiwa siku na utajiri ukaona mimi wakati napata utajiri nahangaika, watoto wangu walikuwa wadogo, walikuwa hawana msaada. Wale walikuwa wana msaada mkubwa sana. Watu wengi hawalijui hili. Watu wengi, yani ukienda kutafuta, ukirudi nyumbani ukiwakuta wanao unapata faraja. Ile faraja unayopata ule ndio msaada wao kwako. Kisaikolojia wale wanakutengeneza. Ile jitihada ya wewe kupambana kwa sababu ya wanao waende shule, ule ndio msaada wao, kwamba unapambana wanangu waende shule.
Yaani wale ndio wanakumotivate wewe. Hawakwambii baba tafuta pesa. Ukiwaona tu wanakulazimisha wewe kutafuta pesa. Hawa mnawaona wanasoma millions of money hawa. Baba zao wanalipa, wanakaa bodi. Yaani akikaa kule nyumbani anajua mwanangu anasoma. Kwa hiyo huyu naye ana mchango mkubwa kwenye kufanikiwa kwa baba yake. Anakataa, hawataki, mke na watoto wanakataa, baba haiwezekani kuuza nyumba. Yule mzee hoja yake akasema, kwani nyumba si nimetafuta mwenyewe? Kwani wakati natafuta nyinyi mlikuwepo? Kimsingi kweli anahoja yule mzee. Kama ni nyumba akatafuta yeye, lakini wakati anatafuta ile nyumba, wale watoto riziki zao zilikuwa zinapitia kwa baba yao. Yaani wewe ukiwa na watoto, wale watoto wana riziki zao. Mwenyezi Mungu amewaandikia riziki wale. Riziki zao wale hawapati kwa sababu hawatafuti. Wale riziki zao zinapita kupitia wewe. Kwa hiyo utambue ya kwamba kweli wewe ndio ulitafuta, lakini wale riziki zao zilipitia kwako. Hilo moja. Kwa hiyo unaweza ukawakataa, nyumba nimetafuta mimi nauza, sawa. Mwanamke, kwani mimi wakati natafuta ulikuwepo? Sawa. Lakini wakati unakwenda kutafuta, unarudi nyumbani, aliyekuwa anakustarehesha ndio yule. Uchovu, fikra, yule ndio yuko nyumbani. Kwa hiyo naye ana mchango kwenye utafutaji wake. Tunaweza kutumia udikteta kwenye kuuza vitu kwa sababu ndio sisi mababa na ndio wanaume. Lakini kimsingi ni kwamba kuna watu pia wana mchango kwenye kufanikiwa katika maisha yetu. Kwa hiyo mimi kwenye maisha yangu ninavyoamini, watu wana nafasi kubwa sana, awe ni mdogo awe ni mkubwa kwenye maisha yako. Hakikisha unatumia fursa vizuri ya watu kwa sababu hawawezi kujirudia. Usiwe na kanuni ya kutengeneza, kucreate maadui kila unapokutana na watu. Maana kuna baadhi ya watu kazi yao ni kucreate maadui, mtu anatengeneza maadui, au kuna mwingine anarithishwa maadui. Yaani mimi Shabani nimegombana na fulani, basi na wewe naye unataka, kwa sababu Shabani kagombana na yule, na wewe naye ugombane naye. Usirithishwe maadui kwenye maisha yako. Adui wa fulani anaweza kuwa fursa kwako, hiyo inawezekana. Yaani leo unamuona Mmarekani ana uadui na Irani, lakini Mchina ana urafiki na Irani. Unaona? Usikubali adui wa mtu mwingine kuwa naye ni adui wako kwenye maisha. Usifanye kitu kama hiko. Usirithi maadui kwenye maisha, kwa sababu inawezekana adui wa fulani anaweza kuwa fursa kwako. Kwa hiyo kwenye maisha create watu, usicreate maadui, kwa sababu watu ni fursa kubwa sana. Na ndio maana Allah akawataja kwenye Suratul Nas, watu, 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 watu. Kwa hiyo fursa kwenye maisha huwa haiwezi kujirudia mara mbili. Ukiwa na watu leo, watumie vizuri watu wako. Ukiwa kiongozi, watumie vizuri watu wako. Ukiwa unaongozwa, mtumie vizuri kiongozi wako. Ukiwa ni imamu, tumia vizuri waumini wako wale uliokuwa nao. Na ukiwatumia vizuri wao unafanikiwa kwenye maisha. Ukiwatumia vizuri waumini wako utafanikiwa. Ni kiasi cha wewe kuchunguza tu, yule mhasibu, okay. Yule polisi, okay. Yule mwanajeshi, okay. Yule mwanasheria, sawa sawa. Yule mfanyabiashara. Ukishakuwa na jambo lako ukaliplani vizuri, unajua hapa nitakwenda kufanyia auditing na yule jamaa, yule ni mtu wa auditing yule, muumini wako ukimfuata. Na ukishamfuata kwa kuwa upo naye msikitini, kwa vyovyote atakusaidia. Ishakuwa ni fursa tayari. Siku unajua umetokea ng'anya huko, pengine umetokea madhila, umeonewa polisi, unajua pale msikitini kwangu pale na jamaa mmoja polisi pale, bwana kuna jambo kadha kadha kadha. Kwa fursa yake atakushauri pita njia moja mbili tatu. Yaani unaona namna gani ile cycle ya wale watu wanavyoweza kukusaidia kwenye maisha yako. Mimi kuna baadhi ya watu nawajua ni malofa, hawana kitu. Nawajua hawana kitu. Lakini bwana hapati tabu kwenye maisha yake. Ukimpelekea jambo la aina yoyote ni jepesi kwake. Tena atakwambia subiri hapa, anajua simu yake. Ka ka ka. Halo, kwema shehe. Vipi bwana? Nina jambo langu bwana kadha kadha kadha. Hamna shida bwana. Mwambie aje. Lakini bwana ni lofa, hana chochote. Ukienda kumwomba hata 500 hana uwezo wa kukupa. Lakini ukimpelekea shida anajua shida hii nimwambie nani. Niwachekesheni, siku moja alikuja mtu mmoja hapa msikitini, Sheikh Sefu anajua, siku moja alikuja mtu mmoja hapa anajifanya kama anaumwa tatizo la mkojo. Ana mpira, kile kibofu chake kina matatizo, kama ana mpira, ana mfuko anatembea nao wa mkojo. Imam bwana, nimekuja natakiwa nikabadilishiwe mpira, sasa mimi hapa hela sina na nini. Mimi nikamtazama yule bwana nikasema okay. Mimi nikachukua simu yangu, nikampigia daktari mmoja tunaswali naye hapa, anafanya kazi kwa Mvungi pale. Nikampigia simu, halo, kwema shehe, vipi hali bwana? Nikamwambia nina mgonjwa wangu mmoja anakuja hapa, mbadilisheni mpira. Umeona fursa ya kuwa na watu hiyo? Yaani mimi yule daktari namjua hospitalini pale, ni muumini bwana, mbadilisheni mpira, mimi nitakuja kulipa. Hamna shida imam, mwambie aje. Sikumuomba pesa, lakini nilijua yule ni daktari, naweza akatumia fursa yake ya udaktari.
Yule bwana kwani alienda pale? Hakwenda. Kumbe yule bwana alikuwa ni muongo, alikuwa anataka 10,000 kutoka kwangu. Alikuwa ni muongo, alikuwa anataka 10,000 kutoka kwangu. Hakwenda pale. Daktari baadaye ananipigia, Imam, mbona simuoni huyo mtu? Ah, kumtazama tazama hapa wapi, hayupo bwana. Kwa hiyo shida yake ilikuwa 10,000, lakini mimi nilitumia fursa ya kuwa na mtu, bwana mtibie huyo. Yule bwana pale ha. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani unaweza ukatumia fursa ya watu ukiwa nayo. Sio huyo daktari tu, wako watu wengi. Wakati mwingine mtu anakuja nina shida hivi na hivi na hivi, nenda sehemu fulani, unampigia mtu simu, msaidie huyo. Akienda pale mtu anaweza kumsaidia. Siku moja alikuja mama mmoja hapa, ana shida, mwanae anaumwa, anataka kwenda kupatiwa msaada mahala. Sasa anatakiwa apate barua tu ya BAKWATA, barua tu ya BAKWATA. Sasa yule mama atoka mbali Chanika huko, Chanika kaja hapa. Sasa mimi nimekuja imamu, nimekwenda pale BAKWATA, naambiwa barua na nini, lakini wananiambia nipate barua ya imamu pale mahala ninaposwali. Na mtoto wake kweli ana tatizo la kichwa kikubwa, mtoto anaumwa kweli kweli, ukimgusa mtoto anachemka. Sasa nikasema inakuwaje hapa? Mimi nilichokifanya nikanyamia simu yangu tu. Ta ta ta, nikampigia mtu wa BAKWATA pale ambaye ndio anaandika hizo barua. Asalamu alaykum Sheikh Pembe, kwema bwana? Bwana nina mama yangu mmoja, msaidie barua. Hamna shida, mwambie aje. Kaenda pale kaandikwa barua. Yaani unaweza ukaona namna gani kwenye maisha yako ukiwa na mzunguko wa watu wa aina fulani wanaweza kuwa fursa. Unaweza ukaona pesa ya kumsaidia mtu, lakini una network ya kuwa na watu ambao wanaweza wakawa msaada kwenye maisha yako. Sasa kwenye maisha yako hakikisha kila unayekutana naye hata msikitini anakuwa ni fursa kwenye maisha yako. Kwa hiyo hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume anatuambia wa ghinaka qabla fakhrika, tumia vizuri utajiri wako kabla ya kupatwa na ufukara. Na utajiri sio pesa tu, utajiri pia wa watu. Watumie vizuri watu kabla wale watu hawajaondoka kwenye maisha yako, kwa sababu watu wanakuja na kuondoka kwenye maisha, watu hawadumu kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo ukiwa na mtu mtumie vizuri. Na Mtume akasema wa faraghaka qabla shughulika, tumia fursa vizuri ya muda uliokuwa nao kabla ya kuwa bize. Kama leo una fursa, unajiona una muda, tumia vizuri muda wako, tumia vizuri, kwa sababu kuna siku unaweza ukawa bize. Kama leo unajiona unaweza kufanya jambo la aina fulani, una muda, fanya kwa wakati huo, kwa sababu huwezi jua kwa wakati mwingine unaokuja utabanwa kwa kiwango gani. Kwa hiyo muda uliokuwa nao utumie vizuri leo, kwa sababu kuna wakati unakuja huwezi jua utakuwa kwenye hali ya aina gani. Kama leo unaweza kwenda kutekeleza ibada hija, tekeleza kwa muda huo. Huwezi jua wakati ujao utakuwa katika mazingira aina gani. Leo unacho, kesho hauna. Tumia vizuri wakati huo uliokuwa nao, kwa sababu wakati unaokuja wewe huwezi kujua. Usitumie vizuri fursa ya muda vibaya, kwa sababu kuna mtu mwingine yeye anatumia vibaya muda wake, baadaye anakuja kushughulishwa na baadhi ya mambo mengine, inakuwa too late, anakuwa hawezi kutumia fursa yake vizuri. Na jambo lingine Mtume akasema, wa hayataka qabla mautika, tumia vizuri uhai wako kabla ya umauti wako. Tumia vizuri uhai wako kabla ya umauti wako. Yaani uhai ndio kituo muhimu ambacho mwanadamu anaweza akatengeneza kila kitu. Ukishakufa wewe unakuwa tena ni useless, wewe huwezi kufanya chochote kwenye maisha yako. Uhai ndio mahala pekee ambapo unaweza ukatengeneza kila kitu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu alipokuwa anaelezea habari ya umauti akasema, tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ameumba umauti na uhai, lengo ni kutaka kutazama nani atakuwa na matendo mazuri zaidi. Kumbe uhai ni kipimo cha kuweza kumpima mtu kwamba anaweza akatenda matendo mazuri au asitende, yani uhai uliokuwa nao. Mwenyezi Mungu anasema ameumba umauti na uhai ni kutaka kuangalia nani anaweza kuwa na matendo mazuri. Kwa hiyo uhai kumbe ni fursa ya mtu kutengeneza matendo yake mazuri kwa ajili ya kuelekea katika maisha ambayo anakwenda kuishi. Mtume anasema wa hayataka kabla mautiki, tumia vizuri uhai wako kabla ya kufa kwako, kwa sababu ukishakufa unakuwa ni useless. Tusiwe kama wale mabudha wanaoamini mtu akifa anakwenda kuzaliwa sehemu nyingine. Manake mabudha wao kwenye hadithi hii hawaingii. Sio tunaamini ukishakufa hapo unakwenda kaburini. Mabudha wanaamini ukifa unakwenda kuzaliwa sehemu nyingine. Sasa uhai ndio rasilimali pekee unayomiliki mwanadamu, na haiwezi kujirudia mara mbili, kitu kinaitwa uhai. Na kama ingelikuwa uhai unarudi mara mbili, basi angerudishiwa Bwana Mtume Muhammad, maana ndio alikuwa mwanadamu ana faida kuliko mwanadamu mwingine yoyote katika haya maisha. Lakini kama Mtume kashindwa kurudishiwa uhai, vipi wewe unawaza kwamba utaendelea kuishi milele katika haya maisha?
Kwa hiyo tambua ya kwamba fursa ya uhai ni fursa kubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa, na hakuna kitu ambacho mwanadamu anajutia siku anaondoka kama fursa ya uhai ameitumia vibaya. Fursa ya uhai. Ndio maana unaona mwanadamu wakati ule anahangaika, hata idha balaghatil hulqum, wakati tayari roho imefika kwenye mwanadamu anakuwa anahangaika pale, na hakuna kinachomhangaisha mwanadamu ni roho yake kutoka, anatamani arejee hapa duniani aje kufanya mambo mazuri, lakini ndo tayari too late, anaondoka tayari, anahangaika, uhai ndio unaondoka, umauti ushafika, uhai unaondoka, anatamani kushoto na kulia, anahangaika, anaonyeshwa anapokwenda, anaonyeshwa aloyafanya. Mwanadamu anatapatapa, anahangaika, katumia vibaya uhai wake aliokuwa nao. Kwa hiyo uhai pia ni fursa ambayo haiwezi kujirudia mara mbili. Chochote kwenye maisha yako unachokiona ni fursa. Mwisho nimalizie katika fursa hii ya ujana tuliyokuwa nao. Kwenye fursa hii ya ujana tuliyokuwa nao, hii fursa ya ujana hii ambayo Mtume kasema tuishike kabla ya kufikia katika utu uzima. Wale ashabul kahfi, wale walikuwa ni vijana ambao walikuwa makini sana, ambao walitumia vizuri sana ujana wao, mpaka unaona Mwenyezi Mungu anawataja kwenye Qur'an. Wale walikuwa ni vijana ambao walitumia vizuri sana uhai wao sana, na ujana wao walitumia vizuri sana. Ndio maana Mwenyezi Mungu akawataja kwenye Qur'an. Kwa nini? Kwa sababu ujana wao ulileta impact katika Uislamu, ulileta impact katika maisha, katika dunia. Ndio maana Mwenyezi Mungu akawataja katika maisha. Sasa unapokuwa kijana, hakikisha ule ujana wako watu wanakutaja kama Mwenyezi Mungu alivyowataja Ashabul Kahfi ndani ya Qur'an. Na wewe watu wanakutaja kwa ujana wako, bwana kijana fulani bwana, mashallah, bwana mzuri, bwana kijana fulani bwana ana akhlaki, ana tabia nzuri, kijana fulani bwana, oh mashallah, kafanya jambo fulani. Yani hakikisha na wewe unatajwa na watu kama wale Ashabul Kahfi walivyotajwa kwenye Qur'an. Maana Mwenyezi Mungu hakuwataja tu kama ni vijana, aliwataja kwa sababu kuna kitu alikifanya. Sasa ukiwa kijana watu wanakutaja kwa yepi? Au wewe ndo kazi yako kuchukua mabinti za watu kwamba dai kijana fulani bwana anaharibu watoto wa watu hapa mtaani bwana. Kijana fulani bwana hafai hapa mtaani. Yaani ikifikia kiwango hiki kwamba wewe ni kijana ambaye watu wanakutaja kwa uovu, ujue ujana wako haujawa fursa katika maisha yako. Lakini sehemu pekee ambayo ni fursa unaweza, unajua vijana ndio wanaweza wakachakata yani chochote kwenye dunia hii kikawa vijana. Yaani vijana ndio wanaweza ukawafanya dunia ikaendelea, vijana ndio wanaweza ukawafanya dunia ikapotea, vijana. Ndio maana unaona serikali ikaamua kuweka wizara ya vijana. Yaani imeweka wizara maalum kwa ajili ya kulinda vijana tu. Vijana peke yake, kwa sababu walijua hii ni sekta muhimu sana hii. Ukiwaacha hawa vijana unaweza ukaharibu. Ndio maana unaona hata Oktoba 29 waliokuwa wametumika asilimia kubwa ni vijana kuwashawishi. Yaani vijana ndio wanaweza wakaharibu na wanaweza wakatengeneza. Hawa vijana, hawa vijana. Sasa sehemu nyeti sana katika maisha ya mwanadamu ni katika eneo la ujana. Unajua ukiwa mzee kuna baadhi ya mambo unakuwa huwezi kuyafanya. Yaani ukishakuwa mtu mzima ule uzee kuna baadhi ya mambo unakuwa huwezi kuyafanya. Lakini ukiwa kwenye eneo la ujana unaweza kufanya lolote. Unaweza kufanya zinaa, kunywa pombe, kuvuta bangi, sigara, unga, kwenda klabu, kukaba, kufanya ujambazi, chochote kile. Yaani katika eneo la ujana. Lakini ukishakuwa mtu mzima uzee, ukishakuwa mzee bwana, kuna vitu huwezi kwenda kumkaba mtu bwana. Kwa sababu nguvu unakuwa huna tena, huwezi kwenda kumkaba mtu. Lakini ukiwa kijana manake unaweza kuwa panyarodi. Japokuwa wako wazee wanavuta bangi, lakini kuna baadhi ya umri ukishafika mtu anakuwa anaacha vile vitu automatic kabisa. Mimi kuna mtu mzima mmoja namjua, mzee mmoja, yeye anavuta bangi mpaka leo. Na wakati mwingine bangi wanavutia chooni. Yupo kule Tegeta namjua mzee miaka sio 75 sio. Mpaka leo anavuta bangi. Yaani ni ajabu kwamba mtu mzima, lakini unajua Mwenyezi Mungu huwa anaona haya. Kuna baadhi ya mambo kwa wazee wanapokuwa wanayafanya Mwenyezi Mungu anaona haya. Ipo hadithi al-Qudsi, Mwenyezi Mungu anasema anaona haya kwa wazee katika mambo ambayo wanayokuwa wanayafanya. Yaani ile kumhukumu mzee au kumpa adhabu mzee kwa kile anachokifanya, Mwenyezi Mungu anaona haya wakati mwingine. Kwa hiyo mtu akishakuwa mtu mzima kuna baadhi ya vitu anakuwa hawezi, lakini kwenye umri wa ujana hapo. Siku moja nilikuwa naongea mahala wale wana mapinduzi wa Marekani, wale watu wa harakati wa Marekani, wakina Martin Luther King, wakina Malcolm X na wengineo ambao walikuwa ni wanaharakati katika taifa la Marekani. Wao walikuwa wakitaka kufanya harakati zao zozote, walikuwa wanakwenda kuongea na vijana.
Yaani walikuwa wana mobilize wale vijana. Yaani harakati yoyote ni vijana walikuwa wanawatumia. Kwa sababu walikuwa wanajua hawa vijana hawa ndio wanaweza wakaleta mabadiliko wa Marekani. Na sehemu yote unayojua wewe duniani wakina Che Guevara hawa walikuwa wanawatumia vijana. Wanaharakati wengi wakubwa walikuwa hawatumii wazee. Kwa sababu mzee kwenda kumbadilisha fikra katika baadhi ya mambo uwezi. Na ndio maana leo unaona hata watu wakitaka kupenyeza ajenda zao hapa Tanzania huwa wanawatumia vijana, wanaingia katika mitandao. Kuna watu wanaitwa maactivist hao katika mitandao. Wao kazi yao wanajua, kwa sababu asilimia kubwa ya vijana wapo kwenye mitandao. Kwa hiyo wao wanadili na vijana kwenye mitandao kule. Peleka taarifa fulani, peleka taarifa fulani. Kwa sababu wanajua wazee humu hawamo. Na ndio maana ni ngumu sana kumshawishi mzee kumpeleka kwenye idea ambayo unaotaka wewe, lakini vijana ndio wanaoharibiwa. Pale Andalus, Spain, Waislamu walikuwa wanatawala pale, wametawala miaka 700 pale Spain, Andalus. Lakini waliopelekea Andalus ikatawaliwa miaka 700 walikuwa ni vijana wa Kiislamu. Ndio maana pale Uislamu ulitawala miaka 700, walikuwa ni vijana wa Kiislamu. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa ni vijana ambao walinyooka katika dini. Walikuwa wako sawa sawa. Lakini wale vijana wa Kiislamu wale walipokuja kupinda, walipokuja kutoka kwenye mfumo, Spain ikaja ikapinduliwa, ikawa tena sio nchi ya Kiislamu, kwa sababu vijana walitolewa kwenye mfumo. Wakaanza kuletewa habari za mipira. Niliwahi kuambia siku moja Real Madrid ikaja ikaingizwa pale, Real Madrid. Barcelona jana imetolewa UEFA ikaja ikaingizwa pale. Yaani zikaja timu nyingi zikaja zikaingizwa. Vijana wakatoka kwenye mifumo ya dini wakaingia kwenye mifumo ya mipira. Walipoacha dini watu wakaja wakapindua. Kwa sababu mwanzoni ilikuwa kila wakija wanawakuta vijana wamenyooka hivi. Muda wa ibada ukifika wanakwenda kusali. Baadaye walipokuja wakawakuta wale vijana wanashughulishwa na mipira, adhana ikilia hawaendi kuswali, wakajua hapa ndio muda wa kupindua. Wakaja wakawashawishi vijana, Spain ikaja ikapinduliwa. Kwa nini? Kwa sababu vijana walitoka kwenye njia. Kumbe vijana wakinyooka kila kitu kinakuwa sawa. Vijana wakipinda kila kitu kinaharibika popote pale. Kila kitu kinaharibika. Ndio maana Malcolm X siku moja alipokuwa Martin Luther King alipokuwa anakwenda kufanya harakati za kuikomboa Marekani, alikwenda kuzungumza na vijana kwenye chuo kikuu cha Philadelphia pale Marekani. Alikwenda kuzungumza na vijana. Moja ya swali ambalo aliwauliza kwamba what is your life's blueprint? Yaani wewe kama kijana, blueprint maana yake ni alama za michoro ya wale wachoraji wa majengo kama haya wanapokuwa wanachora ile michoro yao wanaweka alama ile. Zile alama, ile michoro inaitwa ni blueprint. Sio tu pengine mistari, ni blueprint wenyewe ndio lugha yao wanayotumia. Sasa akawa anawauliza kwamba wewe ukishakuwa kijana wa Kimarekani unaacha alama gani kwamba watu wakija wapite kwenye zile njia ambazo wewe umeacha. Mchoraji akichora ramani hapa, engineer akija hapati tabu. Yeye anapita kwenye mule mule ambapo mchoraji amepita. Kwamba dirisha hapa itakuwa sentimita 50, mlango utakuwa futi 6. Yaani mchoraji namna alivyochora na engineer naye anapita mule mule. Sasa ukiwa ni kijana unaacha alama gani ili watakaokuja waje wapite mule? Martin Luther King alikuwa anawauliza hivyo vijana. Mwisho wa siku walifanikiwa. Kila kijana akawa anachukua maamuzi ya kuhakikisha anafanya mabadiliko kwenye maisha yake. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba kila ulichokuwa nacho kwenye maisha ni fursa. Ujana ni fursa, elimu ni fursa, afya ni fursa, waumini wenzio unaoswali nao msikitini ni fursa. Lau kama kila Muislamu akitambua kuwa maisha hayampi fursa mara mbili kwenye maisha yake, kila atakachokuwa anakifanya ataamini kwamba hii ni fursa na haiwezi kujirudia mara mbili. Kila anachokifanya. Na Waislamu tungeendelea sana, lakini kwa kuwa leo hatujui kuwa kila tunachokifanya ni fursa, misikiti imekuwa na migogoro, magomvi, hasadi, chuki, fitna. Kwa hiyo tunaswali wenyewe kwa wenyewe huko, kila mmoja ana jambo lake, lakini tunashindwa kutumiana. Kwa sababu gani? Tumeshindwa kujua kwamba hizi ni fursa. Unajua hivi vitu havikuwekwa tu, yani from nowhere, kwamba watu waswali msikitini waswali na kuondoka. Hapana. Mimi nishawahi kuambia jamaa, hata msikitini nyumbani na mke wako unaweza ukaswali jamaa. Mke wako anakuwepo nyuma na wanao wapo nyuma, we imamu, jamaa mmepata. Lakini kitendo cha kuja hapa, hii falsafa Uislamu imetazama mbali sana, kwamba hapa tunakutana vipindi vitano kwa siku. Lakini hebu fikiria katika vipindi hivyo vitano kwa siku unakutana na watu 200 kwa siku mara tano, unawatumiaje wale? Yaani wale watu wewe unawatumiaje mara tano?
Unakutana na daktari hapa, unakutana na mwanasheria hapa, accountant hapa, kiongozi hapa. Yaani mara 5 kwa siku unakutana. Wewe unamtumiaje yule? Sasa watu tumepindua ile fursa, tumeifanya kuwa nakama sasa. Mwisho wa siku leo misikiti imekuwa haiwezi kuleta impact kwa sababu watu wameshindwa kujua kwenye maisha kwamba fursa huwa haiwezi kujirudia mara mbili. Lau kama tungetumia fursa hii, Waislamu tungekuwa mbali. Mbali sana. Mbali. Ndio maana leo unakuta hata wale ambao waliokuwa na elimu katika majumba ya ibada watu wanashindwa kutumia fursa ya elimu zao. Yaani msikitini humu anaweza akawa mtu ni mwanasheria, lakini mwanasheria yule hajawahi kutoa mchango wake wa aina yote katika taasisi. Nyinyi mmeshindwa kumtu. Na pengine kuna watu wanaweza wakawa wanamweka mbali, amtaka yule bwana alifanya kasoma yule hafai. Brother, tutumie elimu yake. Watu wanaweza wakawa wapo tayari kwenda kumlipa mwanasheria nje, kumbe humu ndani kuna wanasheria wa. Yaani ukisimama msikitini imamu akasema bwana, kama kuna mwanasheria bwana namtaka, unaweza kukuta kuna wanasheria wawili humu hapo msikitini. Jamani, kama kuna mtu hapa anauza simu, pengine wapo 7 humu msikitini. Kama kuna mtu wa jambo fulani, yani ukisimama msikitini tu ukimtaka mtu aina yote humu yupo. Yupo. Ni sie tu tumeshindwa kutumia fursa vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku wale watu wanaswali, wanaondoka. Wanaswali, wanaondoka. Tuna vijana wamesoma walete faida yote, tumewatumia. Na kuna baadhi ya maeneo mengine ndio wanafukuzwa kabisa, hawatakiwi. Yaani wanatakiwa watu wajinga ndio wawepo mahala hapo. Wakionekana watu wajinga hao hapo sasa. Wenye elimu wale wanaogopeka, hawatakiwi. Kwa sababu akija unaamini huyu atakuja kunipindua mimi hapa mweka hazina hapa. Akija huyu hapa mimi kwa mweka hazina nitapinduliwa hapa. Huyu ana elimu ya uhasibu huyu. Huyu atakuja kunipindua huyu. Mimi bwana na huyu akija huyu. Yaani watu wanakuwa wanawaza zile nafasi zao, hawajui kwa ile ni fursa. Kwa hiyo fursa katika maisha ya mwanadamu haiwezi kurudi mara mbili. Hakikisha kwenye maisha yako kila unachokutana nacho kinakuwa ni fursa, na ukikitumia katika mtazamo huo basi unaweza ukajikuta unabadilisha kila kitu katika maisha yako. Inshallah tuadhini, baada ya hapo tumalizie dakika 5 tuingie katika sala ya Isha.